Viongozi wa jamii kutoka Tana Delta katika kaunti ya Tana River na wenzao kutoka maeneo jirani ya kaunti ya Lamu wametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kudumisha amani na usalama katika kipindi hiki ambapo baadhi ya maeneo hususan kaskazini mwa Tana River yamezidi kukumbwa na misukosuko ya vita vya kikabila na ambavyo vimepelekea mauaji ya takriban watu 20, tukio ambalo limezua wasiwasi na hofu katika kaunti hiyo.
Nawahimiza watu wetu wakuwe na amani, wajishughulishe kwa mambo ya kujenga taifa,
Wakiongozwa na chifu wa kata ya Ndera Mohamed Abaye, viongozi hao wamesema kuwa jamii za Tana River zimeishi kwa uwiano na utangamano kwa miongo mingi, na hivyo wakawahimiza wakazi kuepuka uvumi na taarifa ambazo hazijahakikiwa, ambazo chifu anasema kuwa zinaweza kuwa kiini cha mgogoro na mapigano, na hivyo wakawahimiza wenyeji kuishi kwa kuvumiliana na kustahimiliana.
waepukane na mambo ya kuleta kama mambo ya uvumi. Wakisikia jambo lazima watafiti zaidi kuliko kuchukulia kama ndilo lililotendeka. Tumekataa uvumi, na pia watu wajihusishe na mambo ya maendeleo kuliko ukosefu wa amani. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu wakae amani, amani, amani.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la North Rangeland Trust Mohamed Shali amesisitiza kuwa michezo ni nguzo muhimu katika kuwaleta wanajamii hasa vijana pamoja ili kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa kuishi kwa usalama na utangamano.
Michezo ya soka mara nyingi inaleta vijana pamoja, na tumeona kwamba vijana saa ingine hawapatikani sana katika mabaraza na vikao vinginevyo, lakini kupitia michezo tumeweza kuwapata vijana wengi sana ambao wameweza kufika, na tumeweza kukumbushana, kuelimishana na pia kuona kwamba kila mtu ana jukumu katika kuweka amani katika jamii zetu.
Kwa upande wake, chifu wa Dide Waride Hussein Dokota alieleza kuwa inasikitisha mno kushuhudia vita vya kikabila ambavyo vimekuwa vikivuruga uwiano kati ya jamii mbalimbali za eneo hilo, na hivyo akasifia juhudi za kuwepo kwa michezo kati ya vijana wa maeneo mbalimbali ambayo alisema kuwa ni nguzo muhimu katika kuwaunganisha wakazi wa Tana River.
Maeneo mengi yameanza kuwa na vita vya ukabila miongoni mwa vitu zingine. Sasa hizi jambo ambalo naweza kusema kwamba hizi mechi imeanza kuweka vijana kutoka vijiji tofauti tofauti na kabila tofauti tofauti, jambo ambalo linaweza kutupunguzia sisi ile uhasama ya ukabila.
Huku haya yakijiri, idara ya usalama imezidi kutia bidii katika kurudisha hali ya utulivu katika maeneo yaliyokumbwa na vurumai, hususan katika eneo bunge la Bura, huku ikikumbukwa kwamba gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana na mbunge wa Galole Hiribae Said Buya walitiwa mbaroni na kuandikisha taarifa katika makao makuu ya idara ya ujasusi, nao maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama wakizidi kushika doria katika maeneo yaliyokumbwa na ghasia katika kaunti hiyo.
Kwanza tuko na amani na pia tunaelimishana masuala ya amani. Pia tunahamasishana mambo ya maendeleo. Kwa mfano, watu wasiingie katika mambo ya uwindaji haramu, kufanya logging na kufanya maafa mengine ya kama wizi na mipango mingine ambayo si ya kibinadamu na hayaridhishi kikatiba, kisheria na hata kimila zetu.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Tana River.